Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Kike wanafanyiwa vitendo vya kukatili, lakini watoto wa kiume wanalawitiwa. Je, unakwenda kumlawiti mtoto wa kiume ambaye hana maumbile ya kike? Kaambia hili tendo hata kwenye mambo yetu ya dini halikubaliki. Hata kidini halikubaliki. Tukasema haiwezekani. Mama wewe unamwona mtoto wako amelawitiwa, hutoi taarifa, maana na wewe mwenzetu unaonekana unahusika. Kwa hiyo tunapopita kwenda kuhamasisha wanawake wenzetu huko, tunawaeleza wazi kwamba wewe mama ukiona mwanao amefanyiwa vitendo vya namna hii, ni lazima utoe taarifa. Usipotoa taarifa, tukikubaini, tutakuunganisha na wewe na huyo muhusika endapo atapatikana kwamba mwenzetu wewe unaonekana na wewe unapendelea vitu vya namna hii. Kwa hiyo akina mama kwa kweli wamefarijika sana. Kwanza walikuwa kama vile wamefungwa. Sasa walipoona tumejitokeza sisi viongozi, tunawaeleza kwamba wewe wawazi na sisi tutawasaidia, na ikiwezekana pale ambapo anaona kwamba kuna mtoto wake kafanywa kitendo cha ukatili halafu wamepelekwa kwenye vyombo vya dola alafu hatua zikuchukuliwa, tuwaambie watuambie, tunaweza tukawasaidia, tunawapa wanasheria ambao wanaweza wakawasaidia ili watoto wao kusudi hizo kesi ziweze kufanya nini, kusimamiwa vizuri. Kwa hiyo kwa kweli swala zima la watoto wa kike na wa kiume tunawazungumzia sana sana sana. Na vile vile wakina mama, mimi natoa wito, naendelea kutoa wito, na kwa sababu ni jambo letu sisi wanawake, kwamba wanawake wenzangu, hali imekuwa ni mbaya. Hali ni mbaya wanawake wenzangu. Watoto wanaharibika, watoto wanaharibiwa. Ukiangalia sasa hivi ni kuanzia watoto hao wadogo hawa. Na imezuka huu mtoto, sisi wazazi sasa hivi wanawake tumefika mahala na sisi hatutaki kuangalia watoto. Hivi unampeleka mpaka mtoto mdogo anakwenda boarding. Mtoto mdogo unampeleka boarding. Akapate malezi gani kule boarding? Huko ndio anaenda kufanyiwa vitendo vingine vya ajabu, wala hujui. Sasa mimi niwaombe wanawake wenzangu kwamba tukae tuzingatie. Turudi tulikotoka. Sisi tumelelewa vizuri sana na wazazi wetu. Turudi tulikotoka, tuangalie watoto wetu hawa tunakwenda nao vipi. Kizazi sasa hivi kinaangamia. Tusipojiangalia tutakuwa na taifa ambalo limeharibikiwa, tutapoteza. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha wanawake wenzangu, tuliangalie jambo hili pale inapojitokeza, usisite kwenda kwenye vyombo vya dola. Kuanzia kwa mwenyekiti wako wa mtaa, kamwambie. Kama mwenyekiti wa mtaa umeona amekupuuza, nenda kwa viongozi wengine walioko hapo kwenye jamii, kawaeleze, nenda polisi. Ukiona umeshindwa, hata simu hizi unaweza katupigia. Sisi viongozi maeneo mengine tulikuwa tunapita, tulikuwa tunaachia namba za simu. Wengi tu nimepata namba, nimepokea simu zao na nimezifanyia kazi. Na wengine wameshachukuliwa hatua, wengine wameshafungwa na kufungwa. Kwa jambo hili CUWT hatuna mzaha nalo hata kidogo. Kwa sababu ni jambo ambalo linatuharibia taifa letu. Lakini wako watu wengine, tunaishi kwenye jamii zetu humu, hii mambo ya misaada hii. Hebu tuangalie nalo hili. Hii misaada inayokuja nayo inakuja misaada ina masharti sharti hivi. Hawa watu wengine wageni wanaokuja hawa tuwaangalie, tunaowapokea na wengine tunawaweka kwenye majumbani mwetu. Wageni. Sasa hivi wageni, unasema huyu ni kaka yangu, kaja nyumbani, amekuja kututembelea. Watoto wengi wameharibiwa na wajomba zao, wamekuja kutembea majumbani. Watoto wengi wameharibiwa na baba zao wadogo. Wewe umesema kaka yako kaja kukutembelea. Lakini nyumba zetu tulizonazo zina vyumba vitatu. Kimoja chako wewe na mume wako, kingine cha mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Kaja kaka yako, si utamlaza kwa mtoto kwenye chumba cha mtoto wa kiume? Unaambia nenda kalale naye huko ndani, mjomba wako nimemwandalia huko ndani. Ha, umeshampima hamu yake huyo? Maana nchi imeshaharibika. Nchi imeharibika. Saa hizi wageni ikiwezekana, mimi sisemi tusipokee wageni, tuwapokee. Lakini mgeni gani anayekuja anataka alale na kesho alale, anatafuta nini? Kamtafutie hoteli ya kulala, usimlaze na mtoto wako. Saa hizi kazi mtu sasa hivi kila mtu ana majukumu ya kufanya kazi. Mgeni gani anayekuja anataka alale? Ukitaka kakako anakuja na kupiga, unamwambia kaka njoo. Ikifika saa 8 mwambie bwana sasa hivi hali ni mbaya, mimi nakuomba tu, nakupa nauli hii, kama haipo, kama una nauli naomba uende, tutaonana siku nyingine. Msiwalaze na watoto wenu, kweli wanaharibu watoto. Na akisha mbaka anamwambia ukisema nitakuua, anamuonyesha kisu, na ukija kumwambia mama yako nitakuua, anaaga saa 11 alfajiri.
Dada, samahani, mbuzi zangu huko nasikia zimeibiwa, anaondoka. Hakuna cha mbuzi, kashafanya uharibifu. Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambia swala la wageni, hizi huruma ya kwamba amekuja kaka yangu, tuachane nayo. Kesi nyingi zilizoko polisi, sisi tunaenda kwenye madawati ya jinsia. Wanasema wameharibiwa na ndugu, mjomba, baba mdogo, si binamu. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naendelea kuambia wanawake wenzangu, tusimame. Tusaidiane wanawake wenzangu, tuhamasishane, tuelezane. Pale inapotokeza jambo, mwambie mwanamke mwenzio akusaidie. Kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, katika kuadhimisha Siku ya Familia Duniani 2024 yenye kauli mbiu tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto, inayohimiza wazazi na walezi umuhimu wa kumaliza tofauti zao na kudumisha upendo na amani katika familia. Kwa sasa imekumbwa na changamoto za malezi zinazotokana na sababu mbalimbali ikiwemo masuala ya teknolojia na utandawazi, kukosekana kwa amani na upendo ndani ya familia ambazo zimepelekea kuwepo kwa malezi duni kwa watoto pamoja na ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. UWT kama jumuiya ya wanawake yenye dhamana ya kuhakikisha uimarishwaji wa taasisi ya familia kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2025, inayo wajibu wa kuikumbusha jamii juu ya umuhimu wa malezi ya watoto na familia ili kama taifa tuwe na kizazi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, UWT ilitengeneza kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto inayofanya kazi nchi nzima na yenye jukumu la kuangaza ustawi wa watoto na wanawake kwenye jamii ambayo chimbuko lake ni swala zima la malezi katika familia. Aidha, kupitia ziara za viongozi wa UWT Taifa, moja ya hadidu rejea ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya malezi, mapambano ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambapo kupitia mikutano 1209 tuliweza kupaza sauti na kufikisha ujumbe wa malezi bora, mshikamano ndani ya familia, mahusiano mema kati ya mume na mke ili kupunguza vifo vinavyotokana na ukatili wa kijinsia na mila na desturi zilizopitwa na wakati. UWT inaimarisha kitengo chake cha sheria ambacho kitachangia juhudi za serikali katika utoaji wa huduma za kisheria kwa familia mbalimbali nchini. Ndugu waandishi wa habari, kama kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Familia mwaka 2024 inavyosema, tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto, ilibainika tofauti au mafarakano baina ya wazazi na walezi huleta malezi duni na ustawi duni wa watoto katika familia. Niwaombe wazazi na walezi kudumisha upendo na amani ndani ya familia zetu ili kujenga kizazi imara. UWT inaendelea kuwasihi wazazi na walezi, wanawake kwa wanaume, umuhimu wa malezi bora katika kukuza ustawi wa jamii na taifa bora kwa misingi ifuatayo. Moja, wazazi na walezi wanao wajibu wa kutimiza mahitaji ya msingi kwa mtoto ambayo ni pamoja na lishe bora, mavazi na elimu na kadhalika, ili mtoto awe na mazingira mazuri ya kiukuaji kiakili, kisaikolojia. UWT inaendelea kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutoa elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari, yaani kidato cha sita. Mheshimiwa Rais amewatua mzigo wa ada wazazi na walezi ili kila mtoto aweze kupata elimu nchini. Kufuatilia maendeleo ya watoto wetu kwa ukaribu, hususan walioko chini ya miaka 18, wazazi na walezi tunao wajibu wa kutenga muda wa kufuatilia mienendo yao kiakili, kibiolojia, kisaikolojia, kijamii. Hivi sasa kumekuwa na changamoto ya wazazi Kuwa na majukumu mengi kiasi cha kukosa muda wa kuwa karibu na watoto wetu na kusahau wajibu wa malezi. Kwa maisha ya leo, natambua namna wakina mama wanavyopambana kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao kwa kushirikiana na familia nzima. Lakini pamoja na jitihada hizi, ninawaomba wanawake wenzangu tusisahau jukumu letu la msingi la ulezi. Niwaombe sana tutenge muda kila siku kujua maendeleo ya watoto, kujenga ukaribu na mtoto. Kwa kufanya hii, tutaimarisha malezi, makuzi na maadili ya watoto wetu, na pia kupata taarifa kwa haraka pale mtoto amefanyiwa kitu kibaya au yupo hatarini kufanyiwa kitu kibaya. Tatu, kufuata misingi ya dini katika malezi ya watoto wetu. Kila familia kwa dini yake na imani yake, Wakristo kwa Waislamu na dini zote zingine, mafundisho ya dini, kwani katika kila dini inaeleza misingi bora na ya ulezi wa familia. Tuwakuze watoto wetu katika misingi mizuri ya kumjua Mungu ili waweze kujua baya na zuri na namna ya kuenenda katika maisha yanayompendeza Mungu. Nne, kushirikiana na taasisi za ulezi katika jamii, mfano shuleni, taasisi za dini na kadhalika. Kumekuwa na kasumba ya wazazi kuacha jukumu la malezi kwa walimu mashuleni na walimu wa dini. Malezi ya watoto ni swala jumuishi. Walimu wana nafasi yao, wazazi nao wana nafasi yao. Kuna nafasi yetu katika makuzi ya watoto wetu. Tano, kuwapa elimu ya kujilinda na kuwalinda wenzake dhidi ya ukatili wa kijinsia unaoweza kujitokeza kwa mtoto katika mazingira mbalimbali, nyumbani, mashuleni, mitaani, mitandao ya kijamii, ili mtoto aweze kujisimamia. Tunashuhudia kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto. Ni muhimu watoto waelezwe kwa uwazi ili waweze kujenga uelewa wa mazingira hatarishi yanayotokea katika ukuaji wake. Na hapa nipende kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kuja na programu za kuelimisha jamii, lakini pia Jeshi la Polisi la Tanzania tunaiona kazi yao nzuri katika kuelimisha watoto na jamii dhidi ya masuala ya ukatili wa kijinsia, bila kusahau walimu mashuleni, walimu kutoka taasisi za dini pamoja na wadau wa mashirika mbalimbali. Sita, wazazi, walezi nao wajibu wa kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika pindi watoto wamepatwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia kama kubakwa, kulawitiwa na kadhalika, ili mtoto aweze kusaidiwa kisheria na kiafya na kisaikolojia. Kumekuwa na changamoto ya wazazi au walezi kuficha taarifa pale changamoto zinapotokea kwa kumwogopa aliyefanya vitendo hivyo, kupokea pesa na kadhalika. Nitoe rai kwa wazazi na walezi kutoa ushirikiano ili tuweze kupunguza na kumaliza kabisa vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto wetu. Na wasisitiza akina mama wasikubali kuwalinda wanaoharibu maisha ya watoto hao hata kama ni ndugu. Wazazi walezi kujenga uelewa wa sheria zinazomlinda mtoto, mfano hii sheria ya mtoto ya mwaka 2019 inayolenga kuimarisha ulinzi, matunzo na haki za watoto Tanzania. Sheria hii inatekeleza mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto na mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto ambayo Tanzania imeridhia. Inaainisha haki ya mtoto kulelewa na wazazi, haki ya kupewa jina, kuwa na utaifa, haki ya kupata mahitaji ya kimsingi kama vile chakula, malazi, mavazi, matibabu, chanjo, elimu pamoja na haki ya kucheza. Lakini pia inamlinda mtoto dhidi ya ubaguzi, unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuja na programu ya Samia Legal Aid ambayo ni mkombozi wa haki za wanawake na watoto. Sambamba na hayo, haki kwa watoto huenda na wajibu wa hao watoto Kwa familia na jamii kwa ujumla. Wazazi na walezi wanao wajibu wa kuongoza watoto katika kutekeleza wajibu wao kikamilifu. Mtoto ana wajibu wa kuheshimu wazazi na walezi, jamii inayomzunguka, kufanya kazi kwa jamii kwa ajili ya mshikamano na familia, kuhudumia jamii yake na taifa lake kwa uwezo wake wote, kwa kadri ya uwezo na umri wake. Na hapa niseme neno. Wapo baadhi ya wazazi wamekuwa wakikuza kizazi legevu. Mtoto hajui kujisimamia, hawezi kufanya kazi yoyote, iwe kufua, kupika, wala kufanya kazi nyingine ndogo ndogo za ukakamavu. Hii ni hatari sana, kwani tunatengeneza kizazi tegemezi kwa taifa letu. Wazazi na walezi tujitahidi kuongoza watoto wetu vizuri. Ndugu waandishi wa habari, katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya familia duniani, nitoe rai kwa jamii kuungana pia na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wapo watoto wa mitaani na wale wanaishi katika vituo mbalimbali, kwani wao pia wanahitaji malezi na ukaribu wa jamii. Ndugu waandishi wa habari, kama mwenyekiti wa UWT Taifa, naelekeza viongozi wa UWT katika ngazi zote, mikoa, wilaya, kata na matawi, kusisitiza juu ya ajenda ya malezi bora kwa watoto na familia katika maeneo yao. Mwisho, niendelee kutoa rai kwa jamii. Swala la malezi na swala la jumuishi ni swala jumuishi la wazazi, walezi, ndugu, jamaa, taasisi za elimu, taasisi za kidini na jamii nzima kwa ujumla. Ni wajibu wetu kushirikiana katika kukuza na kulea jamii bora yenye maslahi mapana ya ustawi wa taifa letu.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote.